Kwa majina naitwa Alex Edward. Nilikamatwa huko Kenya siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza, tukapelekwa kituoni, tukalala hapo siku moja, na kesho yake tukapandishwa mahakamani, tukafungwa kifungo cha miezi 6 au faini 50,000, ambayo hiyo faini ni sawa na 1,100,000 ya Tanzania. Tukarudishwa kituo cha polisi, kesho yake tukapelekwa magereza Manyani, iko highway ya Nairobi.
Misingi ya mkono
Lakini kikubwa napenda kumshukuru mkuu wa wilaya na Tanzania kwa ujumla kwa kusaidia na kuweza kutoka pale Manyani. Kwa kweli sisi hatukujua tunapelekwa wapi. Sisi tuliitwa tu majina, tukaanza kusaini dokumenti za kule magereza, tukapandishwa gari na kuletwa hapa. Tulipofika hapa ndo tulijua tumetoka. Kwa kweli tulikuwa hatuna tumaini lolote, tulikuwa tunasubiri hiyo miezi 6 ipite.
Majina yanaitwa Swaleh Hamisi. Sisi tulishikiwa hapo mpakani hapo kwa bodaboda, ndio labda wengine maswali mengine. Tulipelekwa kwa Manyani huko prison huko ndani huko kama unapanda Nairobi. Yaani gereza liko katikati ya mbuga huko. Ambapo hata ukiachiliwa uondoke huwezi kutoka.
Kwa nini?
Silipo katikati ya mbuga za wanyama.
Mimi Manuel Mwekwa Muna, nashukuru hili jambo limekuwa lepesi kwetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia na serikali yetu imeingilia jambo kati. Namshukuru na mkuu wa wilaya. Siku 28 tumekaa gerezani, ndio siku ya 28 ambayo tumeambiwa tokeni.
Hebu lielezee hilo gereza la Manyani likoje?
Hilo gereza liko mbuga za wanyama.
Asante mama, asante mama.
Pole sana mwanangu. Ni wewe kweli Diami kweli mwanangu?
Asante mama. Ndio mama, asante.
Jamani, pole sana mwanangu.
Asante sana mama, tumesharudi.
Poleni sana.
Tumeshatoka sasa.
Poleni sana.
Mungu amesaidia. Pelekwa kituoni tukalala pale. Kesho yake asubuhi saa 3 saa 4 ndo tukapelekwa hapo mahakamani. Mahakamani tukahukumiwa kifungo cha miezi 6 ama faini shilingi 50,000 ya Kenya, ni sawa na shilingi 1,100,000 na shilingi 20,000 ya Tanzania. Kesho yake tukapandishwa gereza la Manyani. Kufika huko Manyani, tukafika Manyani, Manyani wakakataa, wakaturudisha sehemu inaitwa gereza la Voi. Kufika Voi tukalala hapo siku 2, siku ya 3 tukarudishwa Manyani, ndo tukakaa kule Manyani. Sasa Manyani kule, mateso ya kule Manyani ni mabaya sana.
Mabaya.
Sababu gereza lenyewe liko katikati ya pori, hata kama uambiwe hata utolewe nje uambiwe nenda, hutaweza kwenda, sababu ukiangalia huku kuna simba, huku tembo. Kwa hiyo hali ya kule ni ngumu sana. Na kama Mtanzania kule akiwa pale kwenye hilo gereza ananyanyaswa.
Ananyanyaswa sana.
Ananyanyaswa. Kosa kidogo hata kama akifanya ni Mkenya, huwa ni sisi wa Tanzania ndo sisi tumeifanya.
Ndio mnaambiwa nyinyi ndio mlifanya.
Ndo adhabu unapewa hapo na rungu zako za kutosha, na hata chakula mara nyingine usipewe kulingana na kosa ulilolifanya.
Mnalala njaa.
Nalala njaa. Na gereza hilo ni watu ambao tunakaa nao kwanza kabisa ni watu wa babe. Watu wa babe kabisa ni watu wenye makesi makubwa, yale makesi kama kuua.
Ndio mahali mlipopelekwa.
Ndio mahali tumepelekwa.
Mimi kwa jina naitwa Fatina Mazombe Msuya. Ninashukuru serikali ya Magufuli kwa sababu kwa kweli hawa watoto tulisikitika sana kukamatwa huko Kenya, Na hapa ni nchi jirani na kila mmoja anaruhusiwa kuingia na kutoka. Tunashangaa watoto wamekamatwa na kwenda kuhukumiwa kwa shilingi milioni 1 na hapa ni serikali, ni nchi jirani. Kwa kweli hicho kitu kilitusikitisha. Mpaka sasa hivi hata tunashukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwa sababu kwa kweli ni kitu ambacho walichofanya cha maana kujumuika na kutusaidia hili tatizo la hawa watoto. Kwa kweli sisi tunasema kwamba nchi ya Kenya kweli inatunyanyasa, kwa sababu Wakenya wanapoingia Tanzania hawana tatizo lolote, wanaingia kwa uhuru na wanafanya ile kitu wanataka huku na biashara wanafanya, lakini wakwetu wakienda kule wananyanyaswa, hata turuhusiwa hata kwenda kule kufanya biashara. Ndio kinachotusikitisha, kwa sababu wamama wajasiriamali kama sisi tukienda kule haturuhusiwi, tunaambiwa mpaka nani tuvae barakoa, mara tunashikwa, mara tunaambiwa biashara kama biashara ya ndizi wamama tunaofanya kwenda kule hatuwezi kupeleka ndizi sokoni, tunanyimwa. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba kwa kweli serikali iangalie hili tatizo, kwa sababu hapa ni jirani, ni kwamba tunafanya biashara huku na huku na tunastahili wafanya biashara tujumuike mahali pamoja ili tuweze kujisaidia, na watoto wanatoka huku na huku wanafanya biashara kote kote. Kwa hivyo serikali iangalie jinsi itakavyoweza kutusaidia, kwa sababu tunanyanyasika Kenya.
Swala la kubadilishana abiria, wewe umesema lipo, lakini kuna mwingine amesema halipo ndio liwepo. Lakini kwenye kikao chetu tulichokikaa hapa ile tarehe 18 pale kwenye boda zetu customs pale, miongoni mwa vitu ambavyo tulikubaliana ni hivyo kwamba nadhani OCS unanielewa vizuri, hakuna Mkenya atakayeruhusiwa kutoka huko na abiria aingie moja kwa moja mpaka huku. Vijana wetu watakufa njaa, wakishakufa njaa wataanza kuwa wadokozi na mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo ili kuliweka vizuri hilo, tulikubaliana wao wamlete mpaka mpakani kwao, kwa sababu hawezi kuja kwa miguu tena huku, na wakwetu wachukue kuanzia hapa mpaka kadri wanavyokuja huku. Na abiria akitoka huku kwenda kule, na ninyi mtafikisha mpaka mpakani, alafu utamshusha pale, utamfaulisha, na bodaboda wa Kenya atamchukua kuelekea wapi? Kenya. Hilo tunaelewana, hatuelewani? Kwa hiyo hilo kulisimamia sasa hilo ili lisitokee, kazi tunampa nani? Askari wetu, askari polisi na uhamiaji, kwamba sasa tukiona wale wa Kenya wameingia na boda huku, kwa sasa tunaanza kumuuliza OCS wa kituo na askari wengine kwamba imekuwaje wale wanaingia huku na boda moja kwa moja, wamefikaje, wameruhusiwaje? Kwa hiyo ndio maana tukasema ninyi mkiwaona haraka mnaenda kwa nani? Polisi, ili wachukuliwe wakamatwe. Wasipokamatwa nyinyi hamtapata hizo ajira. Mkuu wa wilaya yuko maeneo mengi, hawezi kuwepo hapa kwenye boda tu, amewaangalia hivi. Kwa hiyo ndio maana tuna kituo cha polisi na vituo vingine hapa. Hilo mmenielewa mjanielewa? Sasa hivi linafanyika au bado, au linafanyika nusu nusu? Basi lifanyike kwa ukamilifu. Mkuu wa kituo yuko hapa, lakini lazima mshirikiane naye. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini hamna Mkenya atakayeruhusiwa kuvuka na boda kuingia huku kwa minajili ya kupakia abiria, wakati sisi tuna watu wanafanya kazi hiyo hiyo. Na ninyi, ili tusiwaletee uchokozi, usiingie kule. Hatupendi tena. Vile vikao vilikuwa vingi kuliko nyinyi mnavyofikiria. Kwa kuwa lile jambo limetokea baada ya sisi watu wa Tanzania kupita ile mipaka ambayo wenyewe hawaitaki, wanasema ni chochoroni. Na kwa kuwa baada ya kukaa nao tulikubaliana kwamba tupite njia ambazo ni salama, si ndio jamani? Kwa hiyo nilikuwa naomba tufate tu utaratibu mzuri ili tupate madhara tena kama yale. Yale madhara ni makubwa. Kwanza kuna kukaa ndani, hilo ni moja. Lakini hata wale ambao hawajakaa ndani au hata wale ambao wametoka au hata wale ambao wamekaa ndani pia, ule muda ambao haukufanya biashara yoyote, si hasara ile jamani? Kwa hiyo tuangalie. Ingawa katika kikao cha pamoja kile ambacho tulikaa na mkuu wa mkoa, tuliwaambia hata kama baadhi ya vijana watakuwa wamepita kwa bahati mbaya kwa kujisahau, basi wasiwachukue wakawapeleka magereza, waturudishie sisi wenyewe, kwa kama ni adhabu itokee wapi? Huku. Tunaelewana eh? Lakini hiyo haimaanishi kwamba nimewatuma mpite njia za mipaka ambayo ni chocho. Lengo tu ni kwa sababu kwamba wasije wakawekwa tena wapi? Gerezani. Kwa wale wachache ambao watakuwa wanafanya nini? Wamejisahau au wanajifanya wamefanyaje? Wamesahau. Na haya mpaka nyinyi mnaachiwa. Baraka za viongozi wenu wa juu wote zipo. Baraka za mkuu wa mkoa zipo, Na baraka za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli zipo, mpigieni makofi mengi. Kwa hiyo ndo mjue kweli hii ni serikali ya nani? Ya wananchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.